Nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba John Bocco amezungumza na Ayo TV kuhusiana na mpira kwa vijana. Ukilinganisha leo klabu ya Simba imeingia makubaliano na Mobiad, kampuni hii kwa ajili ya kuwekeza kwenye soka la vijana ambapo wameweka milioni 500. Na je, ni ndoto ya John Bocco kuwa miongoni mwa wakufunzi wa timu ya vijana ya Simba?
Tukio la leo ukiliangalia na ukilitafakari kuwa klabu imeamua kufanya kitu, na naamini kabisa kwa hichi kilichofanyika leo kinaenda kuupa mwanga mkubwa sana klabu yetu na nchi yetu kiujumla katika kwenda kuzalisha vipaji ambavyo vingi wengi wao ambao hawapati nafasi kama walivyosema baadhi ya viongozi kuwa kuna vijana wako mbali na Simba. Kwa hiyo wanaenda kujaribu kupanga mipango ambayo wanaweza kwenda kuwafikia wale vijana. Kwa hiyo naamini ni fursa sana kwa vijana wa Tanzania, kwa sababu pia mpira ni kazi kama kazi nyingine. Watu wanalipwa, watu wanaendesha maisha yao kupitia mpira. Kwa hiyo naamini ni nafasi kubwa sana kwa vijana wadogo kuweza kupata nafasi, na ukizingatia Simba ni klabu kubwa, ukuwepo katika klabu kama hii na ukipata nafasi kama hiyo, yani umeanzia sehemu nzuri sana, kwa sababu kuna vijana wapo mtaani ambao hawana hiyo nafasi ya kuanzia hapa Simba na kuweza kuendelea. Kwa hiyo ukipata nafasi kutokea Simba kuendelea mbele ni rahisi sana, unakuwa umevuka, yani umepita hatua nyingi sana ambazo ongeza kupitia kwa changamoto tu ya mpira wetu ulivyokuwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri cha kuwapongeza viongozi na klabu na kuweza kuwasapoti ili kuweza kufikia malengo, kwa sababu faida yake hatutaona sisi kama watu wa Simba, bali tutaiona sisi kama Watanzania, kwa sababu naamini moja ya nguzo katika timu yetu ya taifa, Simba ni moja ya nguzo ambayo inaweza kuisaidia timu yetu ya taifa kuweza kuzalisha vipaji tofauti ambavyo wanaweza kuvitoa, ambavyo sehemu ilipofichika na kuweza kuja Simba na kuweza kuvifanya viweze kuonekana. Kwa hiyo kikubwa ni kuwasapoti na kuwapongeza viongozi kwa jambo walilofanya.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi amesema pale ni ndoto yako kubwa ya kuwa mwalimu. Kwa hiki ambacho kimeletwa ndani ya Simba, tukutarajie siku moja.
Tuseme inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia.